Ndugu zangu, naomba mniruhusu na mimi binafsi japo kwa ufupi nimweleze hayati Rais Magufuli kama waziri mwenzangu kwanza, kiongozi wangu, mwalimu na mlezi wangu. Nilipata fursa ya kumjua Rais Magufuli nilipohudumu kama waziri wa Muungano, wa namna alikuwa ni mfuatiliaji na msimamizi mzuri wa wizara yake ya ujenzi na hata alipokuwa uvuvi. Alibeba jukumu hili kwa uzito uliostahili, na mara nyingi nilivutiwa na namna alivyotoa na kuwasilisha michango yake bungeni na kwenye baraza la mawaziri. Niliona dhamira ya mtu anayependa kazi yake. Alizijua barabara zote za nchi hii kwa majina, urefu na fedha zilizotumika kuzijenga. Lakini kama mtakumbuka, Rais Magufuli alitupa pia hadi idadi ya samaki walioko ndani ya bahari ya Tanzania. Rais Magufuli hakuogopa kutetea kile alichokiamini kuwa ni sahihi kwa maslahi ya taifa, hata kama kingehatarisha nafasi yake. Nikisema niandike historia ya maisha yangu, siwezi kusahau mchango wa Mheshimiwa Rais Magufuli katika maisha yangu ya kisiasa. Daima nitamshukuru kwa imani kubwa kwangu na kwa wanawake wa Tanzania. Tukiandika historia ya usawa au uwiano wa kijinsia kwenye nyanja za siasa nchini, lazima Magufuli jina lake litakuwepo. Kupitia yeye, Tanzania ilipata mwanamke wa kwanza makamu wa rais, na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafarijika kwa alinipa fursa ya kunionyesha uwezo wangu na kuwa wanawake tunaweza tukijengewa mazingira ya kufanya kazi kisawasawa. Inanipa faraja kuwa kwa takriban miaka 6 nilihudumu kama msaidizi wake wa kwanza na wa karibu. Kwa wengi, Rais Magufuli alionekana ni a no nonsense person. Ila kwa upande mwingine, Rais Magufuli alikuwa ni mcheshi na aliyependa utani sana. Mara nyingi kazi zikimpungukia huwa anatupigia wasaidizi wake, na anapokupigia na kuuliza mumeo yuko hapo au mkeo yuko hapo, nipe niongee naye. Na alikuwa anafanya utani mwingi sana. Hilo nalo lilitusogeza karibu zaidi na yeye na tukaweza kufanya kazi kwa karibu zaidi. Kwa tuliofanya naye kazi, tunafahamu kuwa kwake masaa 24 hayakumtosha na hakuwa na usiku wala mchana. Tulizoea kupigiwa simu na kupewa maelekezo muda wowote, hata iwe usiku wa manane. Bidii yake ilikuwa mithili ya mchwa. Alipenda kuyaona matokeo, na matokeo ndiyo jibu pekee alilokuwa tayari kusikia kutoka kwetu na sio visingizio na lawama. Alitukumbusha kuwa amejitolea maisha yake kuwa ni sadaka kwa Watanzania, hivyo hakuwa na budi kufanya kazi usiku na mchana kuwaletea Watanzania maendeleo. Sote tulihofia sana iwapo alipata muda wa kutosha kupumzika au kuwa na familia. Alifanya hayo yote kutokana na bidii yake, uzalendo wake na upendo wake wa hali ya juu kwa Watanzania na nchi yake. Hivyo nasi kwa upande wetu tulijikuta kuwa tunalazimika kukaza buti ili kufikia matamanio yake makubwa kwa nchi hii. Tunashukuru sana, katika uongozi wake tumejifunza mengi, tumepikwa vizuri, tumewiva haswa na tumewiva sawasawa. Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile.